Interview leo kwenye CLOUDS niko na Rosa Ree the Rap Goddess, lakini kitu ambacho kipo right now kwa Rosa Ree, ametumia platform yake ya Instagram ili kutafuta vipaji, naweza nikasema, ama kuwainua wengine pia, kuwashika mkono. Kivipi? By doing a collaboration.
Ni initiative ambayo nilianzisha kimchezo mchezo tu. Nilikuwa nataka kupata msanii wa kufanya naye hiyo ngoma. Tukawa tunatafuta msanii gani, wasanii ambao tayari wameshatoka. And then eventually nikamwambia meneja wangu, no, tusitafute mtu ambaye ametoka. Tutafute mtu ambaye ni underground artist lakini ana potential kubwa, lakini pia anahitaji hiyo nafasi, anahitaji hiyo platform. So watu wakatuma clips nyingi sana na tukapata a lot of people, tukapata watu 6 instead of mtu mmoja ambaye tulikuwa tumedhamiria. So it's going really well, namshukuru Mungu. Yes.
Na katika hao watu ambao mmewapata wanne, right?
Wa sita.
Wa sita, right?
Lakini wanne ni wa Tanzania na wawili ni wa Kenya.
One. So Wakenya bado hawajafika.
So yes.
So far uko na wanne because hapa umekuja na wanne.
Exactly, yeah.
Okay, so baada ya hapo mnafanya nini katika hao wanne ambao uko nao sasa hivi? Itachukua muda gani mpaka kutengeneza hivyo vitu and utafanya nao wote ama you will pick only one out of them?
Nitafanya collaboration na wote. But itakuwa two separate projects ya Tanzania and then nitaenda Kenya kwa sababu tuna mpango wa kwenda Kenya kufanya the other one na Media Tour and a lot of other plans. Kabla sijawapa exclusive nitamaindiwa. But yeah, so tumeanza na hapa. There's 4 of them ambao wawili wametoka Arusha na wawili ni wa hapa Dar. Na they are really good. Ni watu ambao wanajituma sana, ni watu ambao wana vipaji vikubwa, wana creativity ya ajabu. So basically nimefurahi sana na hii group ambayo tumeweza kuipata.
Okay, wakati tunapiga story pia ukaniambia kwamba it's like a camping thing, yani mmeingia kambini au sio? Yani na huko kambini mnafanya nini? It's just kurap nini nini.
Actually, of course they are rappers, lakini pia wako very versatile. Ni waimbaji pia, wanaweza kuimba, wanaweza kufanya dance, wanafanya miziki ya aina nyingi. But pale ambapo nilirealize kwamba tumepata a big group, nikaja na idea kwamba tusifanye like nawaita tunaenda studio and then that's it. Nikaona tujuane exactly, kwa sababu sometime wasanii tunakutanaga, vipi, nataka nifanye nawe kazi. Msanii exactly, anakucheki, nataka nifanye nawe kazi. Okay, sawa, tukutane studio. Tunakutana studio, baada ya hapo tunakutana kwenye location ya video and then that's it. Lakini pale ambapo you want to work with people, ni vizuri kuwa na chemistry nzuri, kujuana on a personal level, you know wewe ni mtu aina gani, unapenda chakula gani, what do you like to do. Kwa hiyo tumejuana vizuri, wengine ni wacheshi, wengine tunafurahishana kweli kule kambini, so it's good.
Okay, that's a very nice idea ya kuja na challenge ili upate rapper ya wa kufanya naye kazi instead of kutafuta msanii, because I know the challenge ya kumtafuta msanii, oh ya mara mtu yuko busy, unajua zile. So wimbo wako utakuwa wa aina gani? Basically ukiachana na kurap, vitu gani ambavyo vitakuwepo ndani ya huo wimbo ama the video?
Wimbo utakuwa na different flavors kwa sababu watu wote hapa wana flavors tofauti tofauti. Kila mtu ana flavor yake, kila mtu analeta kitu chake kwenye hiyo track au hiyo project. So unakuta mtu amechana, mwingine ameimba, mwingine ameweka vimelody, mwingine kwenye verse yangu obviously ya mwenzake ameongeza utamu wake. So vionjo ni tofauti tofauti ambavyo vinaleta ladha ya huo wimbo. Yes.
Okay, it's a good thing mpaka sasa hivi unasoma vizuri katika upande wa hip hop wa kike. Umeona wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri katika hip hop, basi Rosa Ree jina lako linakuja wa kwanza, wa pili, wa tatu, it doesn't matter, lakini you there. Tell me about maintaining hiyo status ya kuwa msanii wa kike wa Bongo ambaye anafanya vizuri katika upande wa rap, Rosa Ree.
Well, see, it's not easy to maintain Chochote ambacho nakifanya. Sometime back nilikuwa nahisi labda ni vigumu sana mimi kutoka, lakini ukitoka tena unahisi, oh, the pressure, ni vigumu ku maintain your spot kwa sababu kuna watu ambao they are looking up to you, wanatamani kuwa kama wewe, wengine wanatamani kwamba waone nini utafanya baada ya hii. Okay, sawa, umefanya kitu kizuri, and then so hiyo and then question ipo katika akili za watu ambao wananisapoti, akili za watu ambao wanapenda kufuatilia movement za Rosa Ree. So I have to keep, lazima niwe on toes kila siku, ninaendelea kufight kila siku, naendelea kufanya kazi. So I'm grateful kwa kweli kwa support ambayo naipata kwa watu wote.
Hush.